Kiapo cha uongozi wa TMCS. Mimi Shindai Ntugwa Bulimo natambua kuwa Mungu amependa kunishirikisha kazi ya kanisa ya wokovu kwa wanadamu kwa nafasi ya mwenyekiti wa kanda TMCS kanda ya Shinyanga. Mimi kwa moyo wa dhati bila kulazimishwa na mtu yeyote ninaapa kwamba nipo tayari kuwatumikia wana TMCS pamoja na Kanisa Katoliki. Aidha, ninaahidi kuwa mfano bora wa kuigwa wa kumfuata Yesu Kristo kwa maneno na matendo siku zote, na pia kushirikiana na viongozi wote wa TMCS ngazi ya taifa, kanda, matawi pamoja na walezi katika kujenga TMCS. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Beatrice Romani Silveru natambua kuwa Mungu amependa kunishirikisha kazi ya kanisa wokovu kwa wanadamu kwa nafasi ya mwenyekiti msaidizi TMCS kanda ya Shinyanga. Mimi kwa moyo wa dhati bila kulazimishwa na mtu yeyote ninaapa kwamba nipo tayari kuwatumikia wana TMCS pamoja na Kanisa Katoliki. Aidha, ninaahidi kuwa mfano bora wa kuigwa wa kumfuata Yesu Kristo kwa maneno na matendo siku zote, na pia kushirikiana na viongozi wote wa TMCS ngazi ya taifa, kanda, tawi pamoja na walezi katika kuijenga TMCS. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha uongozi wa TMCS. Mimi Crispini Baltazari Kibundula natambua kuwa Mungu amependa kunishirikisha kazi ya kanisa ya wokovu kwa wanadamu kwa nafasi ya katibu mkuu TMCS kanda ya Shinyanga. Mimi kwa moyo wa dhati bila kulazimishwa na mtu yeyote, ninaapa kwamba nipo tayari kuwatumikia wana TMCS pamoja na Kanisa Katoliki. Aidha, ninaahidi kuwa mfano bora wa kuigwa wa kumfuata Yesu Kristo kwa maneno na matendo siku zote, na pia kushirikiana na viongozi wote wa TMCS ngazi ya taifa, kanda, matawi pamoja na walezi katika kujenga TMCS. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha uongozi wa TMCS. Mimi Sandaki Rutobeka natambua kuwa Mungu amependa kunishirikisha kazi ya kanisa ya wokovu kwa wanadamu kwa nafasi ya katibu msaidizi TMCS kanda ya Shinyanga. Mimi kwa moyo wa dhati bila kulazimishwa na mtu yoyote ninaapa kwamba niko tayari kuwatumikia wana TMCS pamoja na Kanisa Katoliki. Aidha, ninaahidi kuwa mfano bora wa kuigwa wa kumfuata Yesu Kristo kwa maneno na matendo siku zote, na pia kushirikiana na viongozi wa TMCS ngazi ya taifa, kanda, matawi pamoja na walezi katika kujenga TMCS. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha uongozi wa TMCS. Mimi Evadiana Msilongiko Sabati natambua kuwa Mungu amependa kunishirikisha kazi ya kanisa ya wokovu kwa wanadamu kwa nafasi ya mhasibu TMCS kanda ya Shinyanga. Mimi.
Viapo vyenu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tajitahidi kuhudhuria matamasha mbalimbali, sala mbalimbali na ibada mbalimbali ambazo mtakuwa mnazifanya. Nawategemea sana kwa ajili ya sala. Nashukuru kwa zawadi ya Mama Bikira Maria. Ndio kati ya zawadi kubwa ambazo Kristo ametuachia. Baada ya kujitoa mwenyewe msalabani, akaona kama haitoshi, akatupa na mama yake. Mchukueni na mama, hakuna kama, lakini Yesu akatupatia mama yake. Na mimi nawashukuru kunipatia mama huyu ambaye nitakuwa nasali nikiwaombea vile vile, lakini vile vile nikiliombea kanisa la Shinyanga. Asanteni sana, shukuru sana. Tusimame imara katika imani. Ziara yangu hii iwakumbushie hilo tu, msahau vyote, lakini Biblia ni kwamba msimame imara katika nini? Katika imani. Katika imani. Tuendelee kusali na mimi nitaendelea kusali kuwaombea. Mwenyezi Mungu awabariki katika masomo yenu na katika shughuli mbalimbali mnazozifanya. Na kama nilivyosema, hakuna kitu kinachokuja kwa urahisi. Asiyefanya kazi asifanye, asile. Mungu abariki jitihada mnazozifanya katika masomo na katika shughuli mbalimbali mnazozifanya. Hakuna cha kubahatisha bahatisha. Wengine wanabeti hapa. Wanabeti kila siku, wanabeti hawapati. Kubeti kwa maana ni kufanya kazi. Haleluya! Huko ndio kubeti kwenyewe. Kufanya nini? Kufanya kazi. Sio umekaa unadonoa kasimu. Donoa kuanzia asubuhi. Bu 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 bu. Mwezi mzima umeshapoteza nyingi, hela nyingi tu 30,000. Unabeti, tunakopa humu, unabeti, unataka utapata. Mwaka mzima upati. Msibeti. Msibeti. Basi nawashukuru sana kwa yote na Mwenyezi Mungu azidi kutubariki. Tusimame kwa baraka.